Mume wangu,
Naam mke wangu.
mimi kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Sawa. Nakusikiza mke wangu.
Nadhani unakumbuka kuhusu ile safari yangu ya kikazi. Sasa nimebakiza masaa machache sana niondoke.
Mke wangu, mimi hapo nisitie neno lolote ambalo naweza kuzungumza alafu nikachafua kila kitu. Kikubwa nakutakia safari njema, ufike salama huko uendako. Lakini pia Mungu akusimamie ufanikishe kile ambacho nakifuata. You know what I'm saying, what I'm talking about.
Ah, mume wangu wewe, mashallah kabisa. Mwenyezi Mungu kanipa mume mzuri kweli. Kingine mume wangu, nakuamini sana. Na kuna kitu cha msingi kabisa nataka nikuambie. Na kuacha na dada wa kazi. Sitaki kukuta tofauti yoyote nikirudi.
Kwa hiyo mke wangu, unataka kuniambia kuwa uniamini mimi mume wako, si ndio? Kikweli kabisa hii sijaipenda kabisa. Sijaipenda kabisa mke wangu. Kwa nini usiniamini mimi mume wako? Kwa nini?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo unayoelewa wewe, bali nataka tu kulinda ndoa yangu. Wahenga wanasema abiria achunge mzigo wake. Nadhani unaelewa.
Sawa. Nimekuelewa, sawa, haina shida.
Jennifer House Girl, mchawi wa ndani, anacheza na sauti ya giza ya kuvutia kidogo ya kutisha. Ndani ya nyumba gizani limeficha siri, vitimbwi vimea.
Jennifer.
Abe bosi.
Ah, pole sana kazi.
Asante bosi. Ni jukumu langu, usijali.
Okay. Anyway, lakini iko hivi. Unafahamu wewe ni binti mrembo sana. Tena mrembo misili ya malaika. Kwa hiyo kuna wakati unapaswa kupata muda wa kupumzisha mwili wako na kupata matunzo muhimu sana ya binti kama wewe mrembo. You know what I'm saying, what I'm talking about.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka.
Iko hivi. Sasa jiandae, kuna sehemu tuelekee kati yangu mimi na wewe kwenda kufuata mahitaji muhimu sana ya humu ndani.
Sawa bosi, lakini saizi usiku?
Yes. Make sure unafanya hivyo.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Ah, Jennifer.
Abe bosi.
Ah, nafikiri muda sio mrefu ambao umepita, unakumbuka nini tumeongea kati yangu mimi na wewe?
Ndio bosi, nakumbuka. Lakini bosi, saizi muda umeenda. Tungekwenda tu asubuhi ingekuwa vizuri zaidi.
Okay. Okay. Wazo lako si baya sana. Zuri sana. Lakini kama utojali, ni bora tukaenda chumbani kwangu tukasubiria mpaka kesho kuna kucha ili tuelekee pamoja huko kwa ajili ya mahitaji muhimu sana hapa nyumbani.
Chumbani? Sijakuelewa hapo bosi. Unamaanisha nini?
Jennifer, hivi ni kitu gani ambacho uelewe hapa eh? Nakuuliza kitu gani ambacho uelewe nini hapa namaanisha? Wewe ni mtoto?
Nakuuliza wewe ni mtoto? Usitaki niongee sauti kubwa kila mtu asikie nini nazungumza hapa. Nadhani utakuwa umeelewa nini namaanisha.
Bosi, samahani kama nitakuwa nakukosea. Mimi siwezi kuingia chumbani kwako. Na isitoshe mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kazi. Sikuja kwa ajili ya hicho kitu ambacho unachoniamrisha.
Sikia. Nazungumza kauli moja tu. Natoka hapa. Nipo chumbani na kusubiria. Do you understand what I'm talking about? God damn it.
Ndoto zake zimerushwa hewani, mke wake akishikilia matumaini, lakini kila kona inashuhudia vitimbi vya mchawi. Nyumba ya kitamaduni sasa ni ulingo wa giza, kila kengele, kila kona, kila doa ni hatari.
Halo mke wangu. Pole na safari.
Halo.
Halo mke wangu.
Halo mume wangu kipenzi.
Kwanza pole sana safari mke wangu. Pole sana.
Asante mume wangu. Ehe. Nini shida mpenzi wangu mpaka sasa hivi hujanitafuta kweli mume wangu?
Ah, mke wangu kwanza nisamehe sana. Nisamehe sana kwa hilo. Maana hapa nilikuwa nataka nile kwanza, alafu kisha nijiandae ili niweze kukutafuta kwenye simu mke wangu. Kwa hiyo nisamehe sana sana mke wangu.
Nini? Ina maana mpaka sasa hivi hajakuandalia chakula huyo mpumbavu?
Ndiyo mke wangu, ila ndio alikuwa anaandaa sasa hivi hapa.
Hakuna cha ila, mpe simu nimfunze adabu huyo mpumbavu. Yaani mimi natoka ndio nakucheleweshea chakula.
Sawa mke wangu. Sawa. Sawa nimekuelewa. Ngoja nipatie simu. Sawa.
Lakini kila kona inashuhudia vitimbi vya mchawi. Nyumba ya kitamaduni sasa ni ulingo wa giza, kila kengele, kila kona, kila doa ni hatari. Jennifer Hachi
Sawa. Shika simu. Mke wangu anataka kuzungumza na wewe. Na ole wako uendelee kunicheleweshea chakula. Nitakunyonga. Shika. Shika.
Sasa je, amani itaweza kurejea au Sudi na mke wake watabaki kwenye hofu ya nyumbani?
Abe dada. Shikamoo dada. Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Alafu mbona kama hauko sawa? Kuna nini? Sijakuzoea hivi.
Amna dada, mimi nipo kawaida tu, usijali.
Kila kengele, kila kona, kila doa ni hatari.
Sasa sikia. Nataka unyanyuke hapo tuingie chumbani. Umeelewa? Nyanyuka tuingie chumbani. Utakwenda au uendi? Nazungumza kwa mara mwisho. Utaingia chumbani kwangu au uingie chumbani kwangu? Kwa unanibishia, si ndio? Unataka nikuchafulie, si ndio? Nikuharibie? Ah, twende. Twende! Shuba miti wewe. Twende.
Kurejea au Sudi na mke wake watabaki kwenye hofu ya nyumbani?
Jennifer, nisikize kwa makini sana. Kilio chako kwa sasa hakina msaada wowote hapa. Cha msingi ni kutoka hapa uende ukajiandae ili uendelee na majukumu yako yote ya kikazi, sawa? You know what I'm saying? Wewe ni mtu mzima bwana. Nini unalia sasa? Nini unalia? Sitaki kusikia sauti yako kwenye masikio yangu ukiwa unalia. Kaa kimya. Shuba miti wewe. Mke wangu,
Niambie mume wangu.
mbona umerudi ghafla kama hivi?
Mume wangu, nimechoka sana. Naomba nipumzike, tutazungumza kesho.
Sawa mke wangu, lakini ni vizuri tu ukanifahamisha vizuri kwa sababu niliaga hapa kwamba unaenda kikazi, unasafiri. Lakini ghafla tu umerudi hapa nyumbani. Hii imekaaje mke wangu? Sielewi. Kuna shida?
Jamani mume wangu, hapa ni kwangu. Tazungumza kesho, nimekwambia nimechoka sana. Mbona kama unielewi?
Shikamoo dada, pole kwa safari.
Marahaba. Naona sasa uvivu umeanza kupamba moto.
Amina dada yangu, naomba unisamehe.
Ah, mume wangu, nimechoka sana.
Naam.
Naomba nipumzike.
Ah, sawa mke wangu, hamna shida.
Nifuate.
Jenny, listen and listen careful. Wewe ni mchawi.
Hilo ndo jibu. Na sio kila ukuta unaoona ni wa kuupalamia. Na isitoshe, Ukisubutu kumwambia mkeo, basi nitamwambia kuwa ulinibaka.
Hivi ni mimi sijasikia au masikio yangu mabovu?
Jennifer House Girl, mchawi wa ndani, anacheza na nguvu zisizoonekana.